Kakupenda, mmekubaliana na mahari, kakupeleka kwa wazazi wake, oa. Ngoja kwanza, tulia. Wewe simeuliza swali? Simeuliza swali? Kuna kisa kimetokea Dar es Salaam, sitaki kulitaja eneo, lakini katika watu walioshuhudia ni mmoja ya mashekhe, yeye na mkewe, katika eneo fulani Dar es Salaam. Tumeelewana vizuri? Alikuwa maeneo fulani Dar es Salaam, sitaki kuitaja. So unajua vijiwe vijiwe hivi. Basi alikuwa anapita binti mmoja, chuma peace peace inapita hapo. Sasa akipita washikaji wanasema, ah, jamani umeiona peace hiyo? Ah, bane. Kila akipita pale, mwisho siku moja amepita pale, wakasema ah, mmoja akasikika anasema ah, peace hiyo. Akageuka akarudi, mnasemaje? Alipofika pale nasikia alikuwa anatoa harufu nzuri pisi, aliondoa kitambaa tu akaweka hapo, la hatari. Mnasemaje? Ah, basi tumekupenda tu vina hivi. Katika wale mmoja akamwambia njoo twende. Unasemaje? Sema mimi nimekupenda. Ambia sawa, nitakuja siku fulani nikupeleke nyumbani, lakini naomba kabla ya siku kwenda nyumbani, sitaki uende unanuka sigara, pombe, na uwe umeoga umevaa vizuri. Umeelewana vizuri? Ile bwana akafuata masharti, tumekutana siku hiyo, akaambia nipeleke nyumbani kwako kwanza, yani chumba chake. Unajua vyumba vya washikaji. Akaingia chumbani, nyanga nyanga, chumba kinatoa harufu, unaweza ukapiga chafya. Akaambia sawa, sasa mimi na wewe kabla ya kuoana, kwanza nataka chumba kiwe safi. Basi shekhe yule amenisimulia, anasema na mke wangu ameshuhudia hilo tukio. Basi limekuja roli limejaa furniture za ndani, kile chumba mle ndani kimechomwa vitu vyote mle ndani moto, lakini nyumba yenyewe ya mwenye nyumba haikuungua. Sio tuko pamoja? Tuko pamoja? Haikuungua. Basi vikawekwa vitu. Akaambia sasa twende nyumbani. Wakaenda mpaka nyumbani. Ile bwana akawa kama vile hajitambui tambui, akashtuka yuko pahala fulani. Haya, akaambia unaona? Ndio. Wakakubaliana waoane. Ile bwana akaambia usiwe na shida yoyote ya maisha, pesa ninayo mimi, utafanya unachotaka, lakini kwa sharti, sitaki ulevi, sitaki uzinifu, nataka swala tano. Sawa. Yule bwana ameanza kubadilika, kawa mzuri, smart, kiatu anachovaa mwanangu, shati, kanzu, pendeza, yani anatembea ananukia. Yule bwana, si unajua neema tena, akaingia kwenye kufanya nini? Akapiga nini? Oxygen aka bangi, akapiga na uji wa bibi, gongo hiyo. Akamfuata, akamwambia nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Si nilikukataza yote haya? Ile neema yote ilikuwepo pale. Yule bwana alikuwa hana shida kuanzia 100,000 mpaka kwenda milioni. Alipigwa kitu, sijui kitu gani alichopigwa nacho, mpaka leo hii akhera hayupo, duniani hayupo. Taban. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo na wewe hicho unachouliza sawa. Na mtu mmoja yeye alifunga ndoa. Alifunga ndoa. Radio Imani hawa, TV Imani, hizi namba za mashehe. Siku moja nimepigiwa simu na mtu mmoja, wewe ndio Rusaganya? Nikamwambia mimi ndio Rusaganya. Akaambia bwana, mimi Na mke wangu hapa simuelewi elewi. Nikamwambia humuelewi vipi? Akamwambia simuelewi. Usiku anakuwa anang'aa kama glopu ya taa, hata kama nimezima taa. Nyumba nzima inang'aa. Ghafla yule mke akamnyang'anya simu. Akamwambia Sheikh Rusaganya, asalamu alaykum wa salam. Akamwambia huyu mwambie mimi ni jini na hana uwezo wa kunikimbia, lazima au nimkimbie mimi. Bas kakata simu. Baada hapo tukawa tunawasiliana wasiliana, habari zenu nzuri. Sasa yule bana kwa siku ndio nikamuulize, hebu nipe kisa ilikuwaje? Akaambia siku moja wamepanda treni hapa. Hiyo ni miaka 15 iliyopita. 15 au 16. Wamepanda treni hapa. Wamekuja mpaka Dodoma. Walipofika Dodoma pale wakatangaziwa kwamba bana kuna tofauti nadhani sio ya miundombinu, kwa hiyo tutaondoka kesho saa 2. Yule bana akashuka na ana ndevu mpaka hapa. Kijana tu miaka 20. Akatokea dada mmoja. Peace ikamfuata. Kaka nakufananisha na nani? Kama nilikuwa na Unguja hivi. Yule bwana akasema mimi sijawahi kufika Unguja, sipajui kabisa. Kweli? Anasema ndio. Unakwenda wapi? Akamwambia mimi nakwenda Kigoma. Yule binti akasema mimi nakwenda Mwanza. Ah, sawa. Basi wamekwenda pale Dodoma, inabidi wapangishe nini? Guest kwa ajili ya kesho. Kwa mtu ambaye amefika Dodoma, kutoka Dodoma railway station mpaka mjini, si karibu jamani? Unatembea tu. Nadhani ni kama Faya na Magomeni Mapipa, sio? Wakatembea. Wamefika pahala wanataka kupanga chumba. Akamwambia nitalipia mimi. Jamaa analipiwa, ameshaanza kulipiwa hapo. Haya, kila mtu chumba chake, akamwambia tutakaa chumba kimoja. Vipi? Akamwambia hutaweza kufanya chochote. Na mimi sitaki uchafu wa aina yoyote. Basi wakala chumba kimoja. Usiku amelipiwa kila kitu. Asubuhi wamerudi, wamepanda treni kufika Tabora. Kawaida kwa sisi watu wa Kigoma ambao tunatumia treni, pale huwa wanatangaza treni ya Mpanda, treni ya Mwanza, treni sijui ya kwenda Kigoma. Sasa yule binti alimwambia mimi nakwenda Mwanza, na yule bwana akamwambia mimi nakwenda sijui, alimwambia anakwenda Kigoma wapi. Ikatangazwa, jamani, abiria kwenda Mwanza, treni hiyo. Akamwambia treni hiyo inaondoka. Akamwambia mimi nitakwenda huko huko unakokwenda wewe. Wapi? Asema huko kwenu. Basi akamwambia twende. Wamekwenda mpaka wamefika mjini, wamepanda gari, wamekwenda kijijini. Kijiji kizima yeye ndio Mwarabu pekee. Mzuri. Basi maisha yakaanza. Sasa mwishoni kabla hawajaanza maisha, maanake nimuuliza mlifanya, akasema hatujafanya chochote. Akamwambia tufunge ndoa. Wakatoka katika mkoa mmoja wakaenda kufunga ndoa, na yule bwana anathibitishia baba yake alikuja akamshika mkono, ikafungwa ndoa na shekhe wa mkoa mmoja hivi, ikafungwa ndoa. Baada ya kufunga ndoa wameanza maisha, kupata mtoto wa kwanza nadhani alifariki, wa pili na watatu bado wapo hai, wakubwa sasa, wengine wapo makazini, lakini huwezi kujua kama mama jini baba mwanadamu. Basi wamekwenda wamekwenda, mwisho hivi sasa wametengana. Mambo yalikuwa ni mengi sana, sasa wametengana, lakini bado huyu dada bado mimi nawasiliana naye kama kawaida kwenye WhatsApp. Vipi, salama sana kaka, ujambo? Si jambo. Sawa. Siku moja nilikuwa natembea Kariakoo, nimeshika mfuko mwekundu, nimevaa t-shirt ya mistari, naona simu inaita. Kaka, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Mbona unapita hujanisalimia hapa? Nikamwambia wapi? Anasema nimekuona umeshika mfuko mwekundu na una t-shirt. Natazama simuoni, yeye ananiona. Yeye ananiona. Na Qur'an imeshasema innahu yarakum huwa qabilu, Ibilisi anakuoneni na kizazi chake. Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa yupo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa umri mrefu. Yesu nilikuwa na wiki mbili zilizopita nilikuwa nawasiliana naye, anasema kwenda kumtembelea shangazi yake. Wapi? Akaniambia yupo katika moja ya nchi za Asia. Anasema huyu ndi dada yake baba.
Hivi sasa ana umri wa miaka 2004. Huyu binti mwenyewe ambaye kwa sisi binadamu ni binti mwenye miaka 35, miaka mitatu iliyopita alikuwa na umri wa miaka 150. Wana umri mrefu sana. Lakini sasa swali linakuja, je, majini wanakufa hawafi? Majini wanakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Swali linakuja, je, wanazikana wapi makaburi yao? Waulize wenyewe, watakupeleka. Kazi kweli kweli hiyo. Kipengele hicho. Game over hiyo. Si game over hiyo. Ukimwambia bwana nataka unipeleke bwana na mimi nihudhurie angalau mazishi yenu, ambia sawa njoo. Kama hujazimia huko. Sawa. Watu wanaweza kukuta huko peke yako tu, hujulikani upo wapi. Sawa. Lakini ni viumbe ambao wapo. Hapa msikitini nazungumza hii, wapo. Hapa ndani wapo. Na tutaswali nao swala ya Isha. Hawa ni Waislamu wenzetu. Na tukitoka, wapo majini ambao mnakumbuka tumesoma hadithi, wapo majini ambao wanaishi ardhini na wapo ambao wanaishi baharini. Wapo ambao wanaishi baharini. Yani kuna miji kabisa, miji kabisa, miji kabisa, miji mizuri, majumba mazuri. Sawa. Siku moja akanambia bana, walikuja ndugu zangu watatu walikuwa msikitini, mwenye mkuu alikuwa anasikiliza darasa, ulikuwa unazungumzia mada fulani. Nikamwambia ni kweli. Nikamwambia sawa, vizuri. Na shekhe wao wa kanda kwa upande wa Afrika hii mashariki na magharibi, shekhe wao wa kanda yupo demokrasia ya Kongo, ndio mufti wao yupo kule. Anaitwa nani? Unataka kumjua? Waulize wenyewe watakwambia. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Hao ndio majini. Je, wataingia motoni? Wataingia peponi? Majini kwa mema yao wataingia peponi na kwa maovu yao wataingia motoni, kama vile vile sisi wanadamu. Tumeelewana? Lakini je, majini wanakula hawali? Wanakula. Wanakula wakati gani? Wanakunywa wakati gani? Tutakuja tutazungumza hapo. Mara nyingi tunakula na majini, na ndio maana kuna baadhi tunakula hatushibi. Yaani unakula na haushibi, ujue msosi kachukua yeye, kapiga wote. Sema bani, mbona mimi najisikia kama sijala? Basi kuna kosa, tutaelezana hilo kosa. Na please, times please, from now you have to change. We're starting from now. If you want to move your cloth, you want to sleep, you are going to washroom, you have to say Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukitaka kuvua nguo, wanaume wenzangu na dada zetu, akina mama, mama zetu, Mtume ametufundisha kinga iliyopo kati ya watoto wa sheitan na mwanadamu. Unapovua nguo sema bismillah. Bismillah. Usiposema bismillahi anakutachi kama smartphone, kama Samsung A17, anakuwa anakuchat namna chwa chwa chwa, anaingiza kadi hapa, anaweza akachezea WhatsApp hapa, kati YouTube, akabonyeza kwenye Instagram. Umevua nguo bila kusema, mmeniambia, mmenielewa? Na ndio maana sometime unavua nguo unajisikia kama kuna pahala umeshikwa, unawashawashwa, ujue kakupiga vidole jamaa. Mmenielewa? Lakini chukua hiyo mwanangu, kim swala tusali, tutaonana tena, darasa linaendelea hili.